Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Mpenzi mtazamaji wangu, na kupeleka kipindi cha 23. Kipindi cha 23 na kupeleka bado tuko eneo la Efeso. Hapa ni mahali ambapo ipo nyumba ya Bikira Maria. Nyumba hii ya Bikira Maria au Bikira Mariam inatokana na Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 19, wakati Bwana Yesu yuko msalabani, tunaona waziwazi alimwambia Yohana na akamwambia Mariam, mama tazama, mama tazama mwana, na mwana tazama mama. Biblia inasema Yohana alimchukua Mariam moja kwa moja akaenda kuishi naye. Alienda kuishi naye wapi? Alikwenda kuishi naye eneo la Efeso katika milima ya Biribiri. Kama unavyoona tunapandisha kwenda milimani sasa, kwenda kuiona nyumba ya Mariam mama yake Yesu, ambaye aliishi katika nchi ya Uturuki kipindi chote cha Yohana Mtakatifu akiwa ni mchungaji wa Efeso. Maeneo haya yapo na yametunzwa na wenzetu wa kanisa Katoliki. Mara nyingi wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya ibada zao kwa sababu ya imani yao kama inavyoelekeza. Unaweza ukaona kuna eneo maalum ambako wanaweka maombi yao kwa ajili ya ibada zao za kanisa Katoliki. Lakini jambo kubwa la kujifunza ni kwamba Mariam alikuwepo na Mariam aliishi, na Mariam aliishi katika nchi ya Efeso, na nyumba yake aliyoishi kama unavyoiona ndiyo hiyo hapo.
Mlima ambao unatupeleka moja kwa moja kwenye nyumba ambayo alikaa Bikira Mariam mama yake Yesu, ambaye karne ya kwanza kwenye vikao walikubali kumpitisha vikao vya kanisa kwamba awe ni mama wa Mungu. Walimuita Theotokos, it means God bearer. Wako watu ambao wakubali hayo kwa maana Mungu hawezi kuzaliwa, lakini alimbeba Yesu Kristo kwa kipindi chote cha miezi 9 kabla hajazaliwa. Huu mlima unaelekea huku ambako maisha yake yote yalikuwepo. Labda nitamuuliza mtaalamu wangu kama kaburi lake pia liko maeneo haya. Kaburi lake liko wapi?
Kule Ujerumani.
Mpenzi mtazamaji, hii ni nyumba ambayo aliishi Bikira Maria kipindi kile ambacho Bwana Yesu amekufa, alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Kwa wasomaji wa Biblia katika Injili ya Yohana anamwambia mama, mtazame mwanao, na mwana mtazame mama yako. Kwa Yohana alikuwa ndiye mchungaji wa kanisa la Efeso, na eneo hili ni eneo la Efeso, lakini Maria aliishi katika nyumba hii. Kwa nyumba hii imetunzwa mpaka leo ipo, na watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya historia mbalimbali huwa wanafika mahali hapa. Na mara nyingi wale ndugu zetu wa kanisa Katoliki wamekuwa wakifika hapa kwa sababu kwa mujibu wa imani yao na historia yao, ili jambo liko connected pamoja na wao katika hayo. Kwa mara nyingi tunapokuwa tunahimiza watu wapite waone, basi ni mambo ya kihistoria na ya kimsingi ambayo kuna jambo la kujifunza kabisa. Sifa.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariam wa Klopa na Mariam Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu siku ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kwa hiyo hiki ndiko chanzo kabisa cha Yohana Mtakatifu kumleta Mariam au Bikira Maria kuja naye huku Efeso, ambako yeye ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili la Efeso. Bwana sifiwe sana. Kwa maelezo yale yako sawa, mengine ni mambo ya kiimani kutokana na madhehebu mbalimbali, lakini sisi kikwetu tunaishia hapa, walio wale wa kwetu wale. Wale ambao sisi ni wa maji ya baraka, maji yapo, ruksa, endelea. Kama ya kuhusu pitiliza. Lakini historia kama historia ya huyu Bikira Maria kuja kuishi humu ni vizuri kama mwanatheolojia kwamba andiko hili sasa unaliona na hii nyumba ndiyo aliyoishi karne hizo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina. Tuendelee.
Kwamba wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, aliamua kumkabidhi mama yake mzazi kwa mwanafunzi wake ambaye alikuwa amempenda Yohana.
And because of the persecutions, Saint John Evangelist brought Virgin Mary to this city of Ephesus.
Na kwa sababu ya mateso ambayo yalikuwa yanalipata kanisa la Jerusalem dhidi ya Wayahudi, Yohana akaamua kuondoka kuja huku Efeso, na hakuweza kumwacha Mariamu mama yake Yesu Israel, akaamua kuja naye.
But she didn't want to live in the city in between the pagan people because of this, on the top of this mountain, Mockingbird Mountain, there was a small village. They built this house for her.
Kwa hiyo kwa kuwa mji ulikuwa uko pale chini kidogo, hakuona busara mama yake Yesu kumweka kwenye ule mji ambao wapagani walikuwa wanaishi. Akaamua kumchukua kuja kumleta kwenye mlima na kumjengea nyumba hapa.
According to some sources, she lived her last 9 years here, then went back to Jerusalem, where has been taken to the sky by the angel.
Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari na mapokeo ya siku za nyuma, inaonyesha aliishi kwenye nyumba hii kwa muda wa miaka 9, alafu kisha baada ya hapo akarudi Yerusalemu. Lakini pia maeneo haya ni ukanda wa matetemeko makubwa sana ya ardhi. Kwa hata ile nyumba ambayo Yohana alikuwa amejenga ilibomolewa na matetemeko ya hali ya hewa, tetemeko la ardhi.
In the 4th century, when the Christianity became the official religion of the Roman Empire, Christian people on the ruins of the house, they built this chapel.
Kwenye karne ya 4 baada ya kanisa kuwa ni dini rasmi ya serikali ya dunia chini ya Konstantini, ikabidi serikali sasa ije ijenge pamoja na Wakristo kushirikiana ijenge kanisa hapa kwenye nyumba ya Bikira Maria.
But lately, the Christian and was forgotten in the history till
Kwa hiyo kanisa lilijengwa hapa na watu wakawa wanasali, lakini pia miaka ya mbele tetemeko likaja tena likabomoa lile hekalu mpaka walipokuja kujenga tena upya which year?
1891.
Mwaka 1891.
1970.
Wa mwisho umefanyika mwaka 1951.
Today is considered as one of the places of pilgrimage by the Vatican.
Leo kanisa Katoliki la Roma ambao makao yake makuu yako Vatikani wanatambua hapa mahali kama ni moja kati ya maeneo.
Tumeanza biashara sisi.
No, I tell you 7.
Na Mungu akubariki sana kwa sababu umeweza kuona kwa macho yako. Hivyo tunapohimiza watu wa Mungu kusafiri pamoja nasi kutembelea maeneo haya, hii inakupa kumbukumbu kwamba Biblia iko hai na maeneo haya ambayo yametunzwa kama unavyoona inaweza kusaidia, kwa sababu nchi ya Uturuki ina mambo mengi ya kihistoria. Na tumepanga safari tutakapokuwa tumekwenda tena katika nchi hii, kuna mlima Hararati. Mlima Hararati kwa safari iliyopita tukuweza kutembelea, lakini mlima Hararati kihistoria ni eneo ambalo Nuhu, safina ya Nuhu iliweza kutua. Na mlima Ararati ukisoma kwenye Biblia inasema safina ikatua kwenye mlima Ararati. Mlima Ararati uko wapi? Mlima Ararati uko Uturuki. Kwa hiyo wale ziara itakayofuata tutakapokuwa tumefanikiwa kuja, tunataka tuende mpaka kwenye mlima Ararati tukaone mabaki ya safina ya Nuhu. Penzi mtazamaji wangu, ninaamini haya maelezo machache ninayokueleza yatakusaidia wewe pia kuweza kuelewa na kuweza kufuatilia haya mambo ya msingi yaliyopo katika mji wa Efeso katika nchi ya Uturuki, na Mungu akubariki sana.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.